J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Leo ni Agosti 25, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo kwenye meza ya magazeti tunayo magazeti kadhaa ya michezo na yasiyokuwa kimichezo. Tutaangazia vichwa vya habari vya peji ya nyuma ambayo ya michezo na burudani. Lakini gazeti leo niko nalo Mwanasport, gazeti Champion kutoka Global Publishers, niko na gazeti Habari Leo, bila kusahau gazeti Nipashe pia nitakuwa nalo kwenye peji ya michezo na burudani. Gazeti Mwanasport leo Agosti 25, 2023, kichwa cha habari kikubwa kuhusu Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans tunafahamu kesho itacheza mchezo wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Asas Djibouti. Mchezo wa kwanza tayari wakiwa Asas wamepoteza kwa bao 2-0, likisema kwamba Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga, Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga. Tunaona pia habari picha zinamuonyesha hapo Stephane Aziz Ki na Zouzoua Pacome, na ikisema kwamba pira la Gamondi la shtua, pira la Gamondi la shtua. Ushindi mnono iliyopata Yanga mwaka huu katika misimu miwili tofauti na ligi kuu bara. Ushindi mnono uliopata Yanga mwaka huu katika msimu miwili tofauti na ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa 5 ndio ambao unakupa hiyo exclusive. Lakini pia tunaona hapo mechi ambayo ijayo ya VPL itakuwa na JKT Tanzania, itakuwa ni Jumanne hiyo ijayo Azam Complex Chamazi, ambapo wao pia wamehusisha ile michezo ya NBC Premier League au tunaweza kusema ligi kuu Tanzania bara. Sasa pia Simba Sports Club kichwa cha habari kinasema kwamba Baleke Firi wategwa, Baleke Firi wategwa Simba, Ngoma afunguka alichokiona kocha atoa msimamo, Ngoma afunguka alichokiona kocha atoa msimamo. Ukurasa wa pili utakupa habari kamili. Kamata nakala ya Mwanaspoti siku hii ya leo. Azam FC haitaki kurudia makosa, Azam FC haitaki kurudia makosa. Tunatambua mchezo wa kimataifa ambao Azam walicheza waliupoteza. Na Mwanaspoti linasema kwamba Mtibwa Sugar yaanza msako mpya, Mtibwa Sugar yaanza msako mpya. Simon Msuva atimkia Algeria, Simon Msuva atimkia Algeria. Tetesi zilikuwa zinasema kwamba yawezekana akatua Dar es Salaam Young Africans, lakini Simon Msuva atimkia Algeria. Gazeti Mwanaspoti linasema hivyo siku hii ya leo. Michezo ya kitaifa ya kimataifa leo Ijumaa, EPL ni Chelsea na Luton. Chelsea saa 4 usiku Stamford Bridge watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kunako gazeti Champion leo linasema kwamba Gamondi afungua busta lote Yanga. Gamondi afungua busta lote Yanga, ataja wanaompa kiburi, asitiza Yanga hii bado kidogo, ahamishia vichapo CAF. Huyo ni kocha Miguel Gamondi, tukiona soka lake ambalo linachezeka, mashabiki lakini pia wadau wa soka na viongozi wa mpira pale Dar es Salaam Young Africans wameridhika nalo. Pacome apewa ufalme Yanga. Pacome apewa ufalme Yanga, kiungo aomba kuvunja mkataba Simba. Kiungo aomba kuvunja mkataba Simba. Kuna habari zinasambaa sana kuhusiana na Simba Sports Club. Kocha Roberto Oliveira, baadhi ya wachezaji wake kadhaa anataka atolewe kwa mkopo. Kamata gazeti Champion iliweze kupatia habari hizo kiundani zaidi. Konkoni Yanga tulieni, Konkoni Yanga tulieni, mtamsahau Mayele. Konkoni Yanga tulieni, mtamsahau Mayele, mshambuliaji mpya ambaye tumeona kwenye mchezo wa NBC Premier League amepata bao lake la kwanza juzi, dakika chache tu ambazo ameingia aliweza kuandika bao. Simba wawajibu Yanga kwa jeuri, Simba ya wajibu Yanga kwa jeuri. Shigongo Cup nusu finali kinawaka kesho na ya Nzenda. Shigongo Cup nusu finali kinawaka kesho na ya Nzenda, ni gazeti Champion linasema hivyo siku ya leo. Msuva JS Kabylie mambo safi, Msuva JS Kabylie mambo safi. Tayari Simon Msuva yuko zake JS Kabylie huko akienda kukabiliana na changamoto mpya. Tetesi za wiki iliyopita zilikuwa kwamba yawezekana akashuka Dar es Salaam Young Africans. Kunako gazeti Habari Leo lina vichwa vya habari vichache sana ukurasa wa burudani na michezo likisema kwamba Gamondi, hii ndio Yanga ninayoitaka. Gamondi anasema hii ndio Yanga ninayoitaka. Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Azam watamba kulipa kisasi kimataifa. Miss Tanzania kutangaza madini India. Miss Tanzania kutangaza madini India. Gazeti Habari Leo leo siku ya Ijumaa Agosti 25, 2023 nimemaliza nalo hivyo. Kunako gazeti Nipashe kuna habari gani? Habari picha kubwa sana kuhusiana na mchezo wa juzi wa KMC na Dar es Salaam Young Africans. Tunamwona hapo Zouzoua Pacome akiweza kuwatoka baadhi ya wachezaji wa KMC, likisema kwamba Yanga yahamishia majeshi CAF, Yanga yahamishia majeshi CAF, Gamondi afurahia pacha kicheko cha tawala, Gamondi afurahia pacha kicheko cha tawala, mabeki waitesa Simba bara, mabeki waitesa Simba bara. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Kamata nakala halisi uweze kujipatia habari hizo kiundani. Leo nimekupitisha katika magazeti kadhaa. Tumeanza na gazeti Mwanaspoti, gazeti Champion, gazeti Habari Leo pamoja na gazeti Nipashe. Pointi ya msingi habari kamili, kamata nakala magazeti husika ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Naitwa Babu Ali, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole, leo hii unaweza kujipatia kiwanja square mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini Kigamboni pia wana mradi pale Kigamboni Cheka. Leo hii unaweza kujipatia kiwanja kwa bei nafuu kabisa square mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Mwasonga pia kuna project pale, unajipatia kiwanja kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Wai leo Kigamboni miradi ni hiyo mitatu, Geza Ulole, Cheka pamoja na Mwasonga. Vikindu Mkuranga unaweza kupata kiwanja leo square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Mjanja ni mmiliki kiwanja, kajipatie kiwanja leo kutoka JSM Real Estate. Hawa ni mabingwa wauzaji wa viwanja. Ofisi zao zinapatikana Kigamboni pale Ungindoni Madam Kesh. Kama unatokea feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh, mkono wa kushoto utaona bango kubwa na ofisi zao zinapatikana hapo. On Instagram wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. Nenda leo kajipatie kiwanja kwa bei nafuu. Kila siku zinavyoenda ndivyo ambavyo ardhi inazidi kupanda thamani. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.